Asifiwe. Kegasta Yesu.
Kegasta mising.
Mwami Yesu afume.
Afume.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii dunia ambayo tunaishi tunazungukwanga na mambo. Mambo yanatuzingira. Mengine mazuri na mengine ambaye yanaonekana si mazuri. Daudi aliandika Zaburi ya 3 akiwa amezingirwa na mambo mengi. Kitu cha kwanza, kijana yake anaitwa Absalom alimuasi. Kitu cha pili, akateka ufalme wake. Kitu cha tatu, akaamusha watu wapigane na Daudi. Daudi alizingirwa na watu walikuwa na ubaya. Lakini alipozingirwa, Daudi alifanya nini alipozingirwa na maneno? Jambo la kwanza, Daudi alipozingirwa, yeye aliangalia juu na akapata Mungu ndio dawa wakati unazingirwa na maneno. Wakati mwingine maneno yanaweza toka kwa jirani, wakati mwingine unasingiziwa maneno, wakati mwingine ni wivu kwa penye unafanya kazi na unakuwekelea maneno. Maneno yakikuzingira unafanya nini? Daudi akasema katika Zaburi ya 3 na mstari wa 3, Bwana u ngao yangu pande zote. Zaburi ya 3 na mstari wa 8, Bwana wokovu wangu, wokovu una Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako. Jambo la kwanza, wakati ninazingirwa, Bwana ni ngao yangu pande zote. Pande zote Bwana ni ngao, kushoto, kulia, mbele, nyuma, usiku, mchana. Nikizingirwa na maneno hata na watu, ninajua Bwana ni ngao yangu, atanilinda, atanichunga, atahifadhi imani yangu na atahifadhi chenye niko naye. Bwana ni ngao yangu. Nikizingirwa, kitu cha kwanza najua Bwana ni ngao yangu, namkimbilia kila siku kwa kuomba na hata kwa kujitolea kwa kazi yake na kufunga. Ninajua Bwana akiwa ngao yangu, niko salama. Hata ukipokea habari mingi, siku hizi tuko na